Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana dua, na kuna wengi tuko na wao kiroho, hatuko na wao kimwili, na wao wametuhusia dua. Kwa hiyo tuombeane sote na inshallah Mwenyezi Mungu atatutilia kabuli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Hadithi tuendeleao nayo ni hadithi ya kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuelewe uhakika wa wetu sisi binadamu na uhakika wake yeye Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu. Tulifika katika kuelezea maelezo ya Mwenyezi Mungu kutuambia sisi, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum lalun illa man hadaituhu fastahduni uhdikum. Leo twaingia ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu, enyi waja wangu nyote muna njaa, nyote sote waja wa Mwenyezi Mungu, binadamu, majini, malaika, hayawani, jai'un, muna njaa, illa man at'amtuhu, illa yule ambaye kwamba mimi nitamlisha. Ikiwa mwenye kulisha ni mimi, kwa hiyo fastat'imuni, musitake kulishwa na mwingine, takeni kulishwa na mimi. Na mimi natukua ahadi, yoyote atakaye kulishwa na mimi, ut'imukum, nitawalisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu na kujua kwamba sisi wanadamu twahitaji riziki kutoka kwake yeye, lakini hii riziki ina dhamana gani kwetu sisi wanadamu? Akatangaza yeye Mwenyezi Mungu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote ambacho kwamba chatembea, yadubu ala al-ardh, chatembea kwenye ardhi, sawa iwe ni juu ya ardhi, sawa iwe ni chini ya ardhi, ila ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua dhamana kukiruzuku. Lakini hakuisema kwamba ile riziki itatoka kwa njia gani. Na katika milango ya riziki, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutaka riziki tujue kwamba yeye ndiye ana riziki. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, yeye ndiye mwenye kuruzuku tena mwenye nguvu. Akatwambia wa fis samai rizqukum wama tuadun innahu la haqq, kusudi usibabaike ukaona mi riziki yangu iko kwa huyu, kusudi usitishiwe ukaona yeye ndiye atakaye kukupa riziki. Wa fis samai rizqukum, riziki yenu yatoka juu.
Na ndio Waswahili wakakwambia kama waijua kaizibe. Maana yake kama waijua ile tundu ya riziki yangu inaokuja, basi nenda kaizibe. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema vitu viwili usiwe na hamu vitakufikia vipi. Ikiwa wewe hujui utavikuta vipi, hivyo viwili vya kujua wewe vitakupata vipi. Shay'ani, vitu viwili, ikiwa wewe hujui viko wapi utavipata vipi, lakini hivyo viwili vya kujua wewe uko wapi na vitakufikia vipi. Riziki na mauti. Wewe jifite utakapokujifita, ile riziki tayari ishaandikwa, lazima ije kwa fulani, lazima ije kwa fulani. Na tuliwahi kutoa kiswa hapa cha mwanamke mmoja aliyoko UK. Alienda katika baadhi ya station kwa kuomba msaada na matatizo kama wanaofanya sehemu nyingi. Mmoja katika watu wasomwamini Mwenyezi Mungu akataka kumteza shere, kumfanyia dhihaka yule mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke mwenyewe alikiitwa jina Amina. Akamwambia sekretari wake, tengeza package ya chakula. Umemsikia huyu mwanamke ametoa address yake. Wajua kule sehemu za Ulaya si kama hapa, mtu akwambia floringi, hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikisha kukupa namba utakuja moja kwa moja mpaka kwenye namba ile nyumba, huna haja tena. Kifika hapo utakona hivi. Ukisha kumpa mtu nyumba moja kwa moja atakuja mpaka kwenye. Akamwambia, umesikia hiyo address? Nataka upeleke hichi chakula. Ukikimpelekea usimwambie kwamba chatoka kwa Mungu, mwambie hichi chakula chatoka kwa shetani. Wewe mtegemee Mungu, lakini anayekuletea chakula nani? Shetani. Subhanallah, watu wengine wakorofi. Yule sekretari bosi amemlazimisha, ikabidi akusanye chakula ampelekee. Angalia vipi Mwenyezi Mungu akitaka kukuletea riziki. Akapeleka kile chakula, hodi, karibu nani huku ndo kwa Mama Fatma, Mama Amina, ni hapa. Haya, kuna hichi chakula mmepewa nikuletee. Asante. Mbona hukuniuliza chatoka kwa nani? Nikamwambia sina haja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku hata aweza kumsakhirisha shetani atoke atokako akakuletee wewe chakula. Yani sikia jibu kwa mwanamke. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa riziki aweza akamsakhirisha shetani atoke akutokako akuletee wewe riziki wewe ulipo. Yule mwanamke likampa shock. Huyu amejuaje kwamba kuna maelezo ya shetani ndani yake? Ikabidi arudi kwa bosi, bosi amuulize, he, ulimwambia vipi? Alikuwa vipi ulipomuelezea? Akamwambia hakuniuliza. Kwa nini usimueleze? Akamwambia mimi nimemuuliza, wajua chatoka kwa nani? Akamwambia sitaki kujua. Kwa nini? Akanambia Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku hukutolea hata shetani akaja akakuletea ile riziki. Kwa hiyo usishangae shetani akikuletea riziki ukaona imekuwa Mungu ana njia nyingi Mwenyezi Mungu za kukuruzuku mpaka kupitia kwa shetani. Ikawa ndiyo sababu ya yule bwana kusilimu. Yeye alifanya ni udashere, lakini Mungu akamlakinisha darasa. Kaona subhanallah, ni nani aliyeweka mawasiliano ya kuwa mimi nilikuwa nataka nimwambie ni shetani asi Mungu, yeye akaweza kuthibitisha kwamba ni Mungu si shetani. Na kitendo cha Mungu na Mungu kuwa ni Mungu aweza hata kumtuma shetani kumtumikia mja wa Mungu. Ikabidi aseme ashhadu an la ilaha illallah, haiwezekani huyu ila kuwa ndiye Mungu. Haya maelezo tumeyazungumza mimi na yeye, na sekretari naye akaamini. Maana yake sekretari alikuwa amepata wasiwasi mkubwa, lakini akaona na mimi hapa nikiamini naweza nikafukuzwa kazi, maanake huyu alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Uislamu. Kwa hiyo riziki na mauti, ikiwa wewe hujui yatakujia vipi, yenyewe yajua yatakufikia vipi. Na ndio tukaambiwa baada ya aya hii, wama min dabba, Hakuna chochote kinachotembea ardhini juu au chini illa ala Allah, ila ni juu ya Mwenyezi Mungu kikuruzuku. Amejilazimisha yeye kukiruzuku hichi kitu. Ndo tukaambiwa man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziqi, yoyote atakayekutia shaka nitaishi vipi, nitapata vipi, ni kama ametia shaka Mungu aweza vipi mimi kuniruzuku, Mungu aweza vipi mimi kunipa riziki. Ziko aina nyingi sana, lakini sisi tumezoea kuona riziki ni pesa, ndio tuliozoea. Lakini riziki ni vitu aina nyingi sana, na pengine riziki ya mali ndio riziki dhaifu katika riziki wanaoruzukiwa waja, na pengine ni Waislamu wengi hushukuru kupitia riziki hii ya nini, ya mali, wakasahau riziki kubwa ambazo kwamba ni muhimu, na kwa watu wengi hawana riziki kama hiyo, na asiweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki kama hiyo. Siku umepata dili wewe ukapata pangine ni mfano, inshallah Mungu utokee. Manake sura za walioko misikitini hapa ni nadra mpate mtu wa dili kama hiyo, piga milioni 10 siku hiyo. Siku hiyo bila shaka ile alhamdulillah utakao kuitoa si ya kawaida, alhamdulillah. Lakini wewe una riziki ambazo kwamba ni kubwa, Mungu amekupa kushinda hiyo milioni 10 na hujawahi kusema alhamdulillah, kwa sababu wewe hujui kwamba hii ni nini, ni riziki. Nasikiliza nikuelezee. Ushawahi siku moja tu kusema alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu amenijalia akanipa riziki ya kuwa mimi ni Muislamu, alhamdulillah. Riziki mwenzako hajaruzukiwa hiyo. Meunda ndege, meunda nyukulia, meunda ma internet, lakini hajaruzukiwa riziki ya uongofu. Akamjua kwamba inna rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Shawahi kukaa tukashukuru kwa hiyo riziki kama hini? Tushawahi kuona tuna neema ya riziki kama hiyo? Rizqul afya. Leo tumekaa hapa alhamdulillah, twapumua bila pipe. Wangapi leo matajiri wametiwa maoksijeni? Na siku zote, siku zote usingojee kuruzuku kushukuru baada ya kuondwa. Umefanya operation baada ya kuwa asihaba mato, alhamdulillah, alhamdulillah. Unani? Bwana alikuwa karibu nkose mato. Siku zote unayo, umewahi kumshukuru Mwenyezi Mungu? Siku zote waona wewe. Na wengine alhamdulillah, sisi tukitoa miwani hapa sioni kitu. Ushawahi, lakini siku umegongwa na kijiwe, ngoja tuende hospitali. Daktari halina neno, ni na infection tu, alikuumia. Kuna injury. Alhamdulillah ya Rabbi, si haba Mungu amenusuru. Na siku zote twaona bila ya, lakini tushawahi. Na albutula championship ni kushukuru kwa ile neema ulionayo, sio baada ya tajadudiha. Baada ya kuwa umeshikwa na mafua huwezi kutoa pumzi, nakwambia salama. Baada sasa umefunguka mapua, alhamdulillah, alikuwa naona corona. Wewe siku zote watu wapumzi vizuri. Ushawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu? Ushawahi kutoa sadaka kwa ajili ya hilo? Alhamdulillah. Kipindi cha corona hichi kimepita, alhamdulillah, hatujajaliwa hata kudungwa sindano, tushukuru alhamdulillah. Kuna watu wametoa ili siwashike, wenga toa kwamba haikukushika, alhamdulillah. Paka sasa, paka kumetoka na micro, na inshallah na tutavuka na hili, lakini tushawahi kushukuru riziki hiyo, rizqul afya, rizqu siha, uzima. Hutembei na magongo, hutembei na wheelchair, alhamdulillah. Moja umegongeka mpaka bwana, ninakaa kitandani siku nyingi, ninakaa kitini siku nyingi, si hapa sasa nangaa naanza kutembea, alhamdulillah. Ha, wewe siku zote ukaenda na mbio.
Riziki, lakini hatujui kama ni riziki. Rizqul ilm, Mwenyezi Mungu kukujalia ukawa na elimu, riziki. Riziki ya kuwa wewe wenda ataallum, wenda kujifundisha. Leo mungejua neema ya kuwa wewe uko chini ya TV wasikiliza mawaidha, uko chini ya msikiti, uko ndani ya msikiti, uko mbele ya shekhe wasikiliza darasa. Lao ungejua neema kama hini. Nyi mwajua hii neema mlionayo hapa, kuna malaika wameondoshwa huko mbinguni ambako kwamba wao walikuwa waketizia ufanya ibada, wakaambiwa la, ibada yenu muhimu, nendeni mukawafinike hawa watu. Mtume swalla sallam aswambia inna lillahi malaikatun sayahina, Mwenyezi Mungu ana malaika ni tourist, kazi yao wafanya tourism wao. Yabtaghuna hilaqa adhikri, watafuta sehemu zinaosomeshwa dini, sehemu zinaotolewa mafunzo. Fa idha wajaduhu, wakipata, qalu halumu ila bughyatikum. Angalia, yaltamisun, yani wao wanatafuta, wakikuta mahala kunatolewa darsa, kunatolewa mawaidha, kunaelimishwa watu, kunafundishwa watu, waambiana hey, ndoni huku. Subhanallah, subhanallah. Hadithi nyingine Mtume akatwambia ma jalasa qaumun majlisin yadhkuruna Allaha illa haffat alaihimul malaika, malaika huwazunguka wao, wanazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullah. Ya salam, malaika hafa. Wajua maana hafa? Hafa ni kukizunguka kitu kila upande. Kwa nini watuzunguke? Kwani wao hakuna ibada ambayo kwamba yawashughulisha ni muhimu? La, ibada yenu sasa, maadamu hawa wako katika kusoma dini yangu, kufundishana dini yangu, wazungukeni, musitowe penyenye, musitowe nafasi, musitowe mwanya. Angalia neema ataallum, neema ya kujifundisha, lakini hatuioni kwamba ni riziki. Rizqul aql. Bwana, malaria ilinipanda kitwani bwana, si haba bwana, ilikuwa kidogo, kapo trizi siku kadhaa bwana, nilikuwa sijifahamu, utembea tupu. Kiasi alhamdulillah. We sasa hivi na akili yako ushawahi kunena alhamdulillah kwa akili nilionayo? Rizqul fahm, wafahamu waambiwalo. Kuna mtu ananiambia nini? Bwana nakwambia kadha, sijafahamu. Bwana kadha, wallahi sijafahamu. Basi bwana kama hujafahamu. Lakini alhamdulillah, uelezewalo walifahamu. Alhamdulillah. Tushajua kwamba hii ni riziki. Rizqu alibada, kwa wewe muabudu Mwenyezi Mungu. Ushaona kwamba hii ni riziki. Ni wangapi wana akili, wana elimu na hawaabudu? Mungu akakuruzuku riziki umwabudu yeye. Rizqu dhikri, Mwenyezi Mungu akakujalia kawa wewe utamtaja yeye, si riziki ndogo. Iwe wewe wamtaja yeye, si riziki ndogo. Rizqu tadabbur, kuzingatia maisha unayoyaishi, kuzingatia ibada unazozifanya, wazifanya zitakiwavyo. Kadhalika rizqu tilawa, kusoma maneno yake Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, wangapi hawajaliwi kushika mswahafu hata siku moja, angalau wakaufungua. Wewe kwa Mwenyezi Mungu amekujalia, amekupa riziki ya kuyasoma maneno yake. Ni haba. Kuna watu ni lazima ingie kwenye mobaili, lakini si lazima ingie kwenye mswahafu. Imekuwa kinyume. Na pia hata ukampa mswahafu atakwambia nayo hapa. Manake aona kupewa mswahafu ni kazi. Kupewa mswahafu ni kazi. Kuna majumba hayana mswahafu. Hata ule kijana alomuona Nyanya yake akitoa pesa ndani ya mswahafu akamwambia, nyanya, mbona wazeeka hapa? Akamwambia, najua hakuna agusa mswahafu huku. Mahala pa amani, ukitaka kufita pesa zako wewe fita ndani ya mswahafu, hakuna agusao. Subhanallah. Na Ramadhani ndio una vumbi ufutwe futwe mswahafu wa Ramadhani. Qur'ani imeshuka Ramadhani na mswahafu wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Rizqul istiqama, Mungu kukupa utulivu ukawa una msimamo katika dini. Sio mara mambo yakiwa mazuri, kazi iko darasani huonekani, kazi hakuna ndio uko darasani. Msimamo. Kazi iko huonekani swala za jamaa, kazi hakuna ndio wa kwanza wa kuadhini wewe. Jamii bwana ni adhini natamani, sikuwa hutamani, huna la kufanya. La, kuwa na msimamo katika dini. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallama amaluhu dima, Mtume ilikuwa amali yake, amali yoyote aifanyayo akidumu nayo, akiendelea nayo. Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, ubora wa amali kwa Mwenyezi Mungu ni ile inayofuza kila siku, hata kama ni chache, lakini waendelea nayo. Rizqu birrul walidain, ukawa wewe waheshimu wazee wako, wawatambua wazee wako, wawathamini wazee, ni riziki hiyo. Alhamdulillah. Riziki Mwenyezi Mungu kukujalia watoto wakawa kutambua wewe, riziki. Ni wangapi leo wakorofishwa na watoto wao? Ni wangapi leo wasumbuliwa na watoto wao? Tamani kama sikuzaa, tamani kama sina mtoto kama huyu, tamani la la ilaha illallah. Ajuta, mepoteza time yangu, mepoteza mali yangu, fadhali ningejenga. Ngine ukwambia fadhali ingekuwa limezaliwa yai kalichemsha kala. Subhanallah. Lakini wewe una watoto alhamdulillah, fulani naam baba, fulani naam mama, alhamdulillah, riziki hiyo, kwamba Mungu akakupa riziki watoto wa kusikiliza, riziki. Kadhalika riziki ya ndoa, Mungu akakujalia akakupa ndoa, umetaka kuoa ukampata wa kumuoa. Leo kuna wangapi watamani kumpata mtakaye? Kuna wangapi waketizie tuombe na sisi Mungu pate mume? Huyu uomba Mungu apate mke, huyu omba Mungu apate mume. Na ukiwaambia bwana uko mume, uliza mume gani? Ah bwana, ana kazi gani? Ah, maisha yenyewe ni haya magumu, na mwenyewe kazi ni hiyo, sikupekana mbio huko. Subhanallah. Watu huona kuolewa na wenye kazi, kuolewa na wenye pesa ndo success, kufaulu katika ndoa. La, na hayo mada nyingine. Rizqul infaq, Mungu akakupa na wewe ukawa waweza kutoa. Si yoyote aweza kutoa. Waswahili kuambia kutoa ni sio kuwa nacho. Kutoa ni nini? Moyo, si kuwa nacho. Kuna wengi wanacho lakini hawawezi kutoa. Na kuna watu utashangaa, hutoa vipi ule? Ye mwenyewe zamtosha, haogopi. Sayyidina Umar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa usiogope kwa alioumba mbingu kupungukiwa. Mtume akatabasamu akafurahi kwa neno lile. Maana masahaba wengine walikuwa mwana Mtume uzitoa zote hizi na sitapata nini? Safari moja Abu Huraira alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Rasulullah, ndahu ni ua. Ha? Ndahu ni ua. Mtume akamwambia inshallah kukitokea kitu nitakuelezea. Kama hali mara nyingi utamtu ustadh sheikh, ustadh sheikh na kadhaa kadhaa kadhaa, watu huona mashekhe labda huwetewa. Mtume akamwambia kukitokea atakwambia. Abu Huraira hutoka pale ndiani akapishana na mtu, tukuzie bakuli. Bakuli la maziwa amemwetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, maziwa zawadi hii nimekuletea. Mtume akamwambia mmeona yule toka, nataka muita. Akaenda akamuita.
Ya Aba Hir, waitwa na Mtume swalla sallam. Mtume alikimuita Aba Hir, shortcut ya Hira. Aba Huraira ni babake kipaka. Hakia akaambia haya, ukitoka neema imekuya hii. Sasa akamwambia nenda kule Sufa, manake wao walikiketi mahala Msafir Khan, yeye na wendani wake wote maskini, ungoja hagallah, nenda kawaite waye. Abu Huraira kanena haya minkianwa mimi hayanitoshi, Mtume ameniambia nikawaite na wendani wangu, si kazi tena hapa. Mando akaniata mimi kanwa kisha nenda kawaite. Fanye nini sasa? Katoka kaenda kawaite. Wako wapi? Akamwambia wako hapo nde. Haya, waambie wapite watu watano. Badala kupewa mimi ndo wa kwanza. Haya, watu watano maziwa yale kwenye bakuli, mimi tapata kitu. Lakini sasa ni amri. Kawapitisha watu watano. Piga kwanza, wa pili, watatu, wanne, watano, wakatoka. Ya Bahir akasema dori langu, waambie wapite tena watu watano. Toba ilahi. Akiangalia wale walioingia membamba membamba, sasa hawa walioingia hakuna cha kubakia hapa. Wakaingia wakatoka. Ya Bahir, waingie tena. Akamwambia Rasulullah, hakuna alobakia ila ni mimi. Haingia, shika. Akanwa, akanwa, akanwa basi ya Rasulullah. Mtume akamwambia hii ongeza, sio ulikuwa ukipiga nduru hapa mayowe kwamba nipewe mimi. Abu Huraira nena kila nikiangalia maziwa hayajapungua kitu chochote. Ya Rasulullah, basi Mtume ameongeza. Nena nikapiga. Ya Rasulullah, siwezi tena kuinuka. Nimefika hapa. Subhanallah. Subhanallah. Angalia namna gani. Kuna watu hawana lakini wanao moyo wa kutoa. Kuna na watu Mungu amewapa lakini hawana moyo wa kutoa. Na hakuna mtihani kwa wao kama kutoa kwa kutaka. Hakuna asotoa. Tufahamiane hapa. Hakuna asotoa, lakini kutoa kwa ndia gani? Kutoa kwa lengo gani? Kutoa kwa jambo gani? Kutoa kwa nia gani? Wako watoa. Kuna watu chao wakikutoa hukitoa kwa traffic tu. Kwa Mungu hakitoki. Kitatoka kwa traffic, sijui kanjoo, sijui nani. Basi zitatoka huko, zitakwenda huko tu. Wenyewe kwambia za motoni ufia motoni na za maini ufia maini. Na Mungu ana ghera. Mungu inna Allaha tayyibun la yaqbalu, hujalia wale wasokuwa na mali mazuri wasitoe katika mazuri. Mungu hujalia wale wasokuwa na mali mazuri hawapi hata moyo kusaidia mazuri. Hawazengei walimu wa madrasa, hawazengei maimamu, hawazengei waadhini misikitini. Tazengea mkubwa huyu, zengea mkubwa huyu, zengea mkubwa huyu, tengeze picha la huyu, tengeze picha la ule, mwanasiasa huyu, mwanasiasa ule, basi mali yao yaishie hapo hapo. Kimuuliza kipi ulichokifanya wakitarajia kwa Mungu kesho, hana. Zote alozifanya mewafanyia watu la yusminu wala yughni min juu. Kwa hiyo masala si katika kutoa tu, kutoa kwa ajili innama nut'imukum. Angalia ndani ya Qur'ani imetajwa Saidina Ali bin Abi Talib, Sayyidatuna Fatima wataka kufuturu, mtu agonga mlango. Nani? Asema miskinan, miskini uko mlangoni leo siku nzima hajala, na wao walikuwa wamefunga wataka kufuturu, mpe yeye. Tukuliwa chakula akapewa yeye. Mwambia Allah karim, hakuna Allah karim. Maadamu nyumba zote zilizoko hakuona nyumba ya kugonga ila ni hini. Nani alomwambia aje agonge hapa? Mani alladhi arsalahu, ni nani alomtoa guu mwanda guu pili mpaka mlangoni kwetu? Nani huyo? Allah. Twarudisha mtu alioetwa na Mwenyezi Mungu. Wa amma saila fala tanhar, usimrudishe patupu. Mekuya mpaka kwako, usimrudishe. Hata kama ni urongo mpe.
Siku ya pili waketizie, wataka kufuturu, ko ko ko. Haya, umerudi tena ule nani? Sema yatima. Yo mpili siyaonda chakula. Na sisi yeo ni ngapi? Mpili. Mpe yeye, takunwa maji sisi. Tundra kampa. Siku ya tatu ameketi kufuturu, ko ko ko. Nani? Teka. Nilikuwa nimeshtekwa mimi na maadui, naanza kuachwa. Siku tatu amenifunga sijala chakula. Tukua mpekee. Qur'ani shuke, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, tena kupenda kutoa, wapenda kile watoacho, wakimlisha nani? Miskinan wa yatiman wa asira. Kwa nini? Innama nut'imukum liwajhillah, tumewalisha, hatutarajii chochote. Kwa nini? Sitaki kura yako, sitaki sapota yako, sitaki sifa yako, sitaki hata shukurani yako. La nuridu minkum jazaan, sitaki ahsanta, sitaki chochote. Wataka nini? Inna nakhafu min rabbina. Maana kutoa, tumetoa kwa sababu tuogopa min rabbina, tuogopa Mola wetu. Waogopa nini? Yauman, kuna siku hiyo, abusan, ni siku watu kukunda uso. Siku yenyewe kamtarira, ndefu kama treni. Ona, ukitoa kwa nia hini, natija yake fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu akawaepusha. Kuanzia hapa waepushwa, waambiwa usijali, si umetoa kuiogopa hiyo siku. Kuanzia leo wewe ulichokitoa, huna malengo, huna sijui nini, hutaki kujulikana, hutaki asanta, hutaki sio nampa yule hata asanta hana. Wewe umetaka asanta, jaza yako itakuwa ni ile asanta, lakini umempa, hutaki. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Jaza yake nini? Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura, Mungu akawapa furaha. Ajabu, furaha hupata aliyepewa, lakini ukitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu hukupa wewe furaha zaidi kuliko furaha ya alopokea. Siri ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukujalia wewe ukapata furaha wewe mwenye kutoa zaidi ya yule mwenye kupokea. Ajabu, Mungu akakuondolea tu ile stress na dhiki na inhibas nafs, ile kama ilikuweko ndani ya roho yako, ukajiona sasa una furaha, una waswa, una kadhaa, una kadhaa, hujali chochote. Wajazahum bima sabaru, kwa kusubiri siku ya kwanza wakakosa cha kufuturia, wakasubiri siku ya pili, wakasubiri siku ya tatu. Angalia natija yake, jaza yake ni yapi? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya salam, chakula gani waweza kukifananisha na pepo? Futari gani wewe uko tayari, uko tayari unene, mwenyewe mimi nimepika kwa tabu, anataka pepo kwa ajili ya futari, potelea mbali, licha kuwa ni kuku hata ngamia. Lakini moyo, kutoa ni moyo, kutoa si kuwa nacho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari moja aliletewa zawadi, ya Rasulullah, kishali kizuri, kishali kile cha kuweka hapa kizuri, mtu mmekinunua kwa ghali, ya hichi kizuri hichi mmekipenda. Jamaa akamwambia utakivaa? Anena la, mimi mmekipenda, kwa hiyo mmempendelea Mtume swalla sallam. Katukua akampelekea Mtume swalla sallam. Alipompelekea Sayyidatuna Aisha akakiona, akamwambia ya Rasulullah, kizuri hicho kishali, hata mimi mmekipenda. Mtume, tukua wewe kishali kile kimewekwa pale kwenye shingo, lakini sicho hicho cha Mtume, nakupa mfano tu. Mtume swalla sallam akatukua akampa Sayyidatuna Aisha, tukua. Sayyidatuna Aisha amekipata chato, amepewa na nani? Kishali amepewa na nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maskini aje amwambie niveshe na mimi. Sayyidatina Aisha ukishishie. Mwanamke maskini amekuja, nivalishe na mimi. Sayyidatina Aisha atukue ampe ule mwanamke. Yule mwanamke amekitukua kile kishali yuenda nacho naye nyumbani, akatokea mtu akamwambia, si uniuzie mimi hicho kishali mmekipenda. Yule mwanamke naye maskini akamuuzia, hajui kile kishali asili yake chatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule alokinunua akasema, kishali hichi hakina kinachomfaa ila nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamregeshea Mtume. Si yule wa kwanza, mwingine huyu. Subhanallah. Be hutoa kwa huku, Mungu hukuregeshea. Subhanallah. Na mara nyingi hutokea mambo kama hayo. Wewe ukaona umemsambazia mtu, mara ukaiona M-Pesa tu imeingia, si by mistake. Tena ukampigia simu ule bwana hapatikani. Nini sababu? Ye amekutumia, la nuridu minkum jazaan. Sio boss, nakutumia ni mimi, unifahamu mimi? Hunijui? Yule ambaye kwamba siku zote ngija darasani na kapande ule bwana. Haya, mmetoa lillah, mtu asijue. Basi mpigie na Mungu sasa umwambie. Wewe umetuma basi. Subhanallah. Kwa hiyo moja katika riziki muhimu sana ambazo kwamba zimekosekana kwa watu wengi ni riziki, Mungu kukupa riziki, rizqul infaq, riziki ya kutoa, kupenda kutoa. Kuna watu hata kutoa kumpa mke wake hana, hata kutoa kumpa mzazi wake hana. Na Mtume swalla sallam atuambia sadaka bora ni ile unaitoa ukaiweka kwenye mdomo wa mke wako. Mwanzo iweke kwenye mdomo wa mke wako, hata ma taj'ala fi fiya mra'atak, hata ile unayoijalia ukaiweka kwenye mdomo. Na hii wanazuoni wengine watuambia maana yake umlishe wewe kwa mkono. Umekuja na mshakiki, mke wangu ndoa nkulishe, subutu baba, mambo ya kizungu mistaki. Tajala ya Mtume hakunena ukampa, wewe ukaiweka ukaijalia kwenye mdomo wa mkeo. Bora zaidi ukatumia mdomo ukaweka kwenye mdomo kama ndiwa. Riziki. Kuna watu hawajui kuwapa riziki wazazi wao. Yeye ajua kujiruzuku yeye tu. Mzazi mpaka mzazi amuombe, ma unatamani kuku, sijali nitakuletea. Yaani wewe huwezi kumpelekea mzazi wako tu mpaka yeye akuombe, mpaka yeye akwambie. Watoto wako. Kuna watu wallahi wao huwastarehesha marafiki, huwastarehesha masahibu, huwastarehesha wendani, lakini familia yao haijui. Sijui huyu amepanga nini, sijui huyu amepanga kwenda kukutana vipi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo ni familia yake. Ibda biman taulu, anza kwa wanaokuhusu. Marafiki weka kando. Kuna watu wao sadaka yao ni kusagisha watu, basi tasagisha huyu, amsagishe huyu, amsagishe huyu, juu yangu bwana leo kilo juu yangu leo. Subhanallah. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu kiwa wewe huthamini mambo yake na yeye hataki chako. Mungu ana ghera jamanini, Mungu ana ghera. Na siku ukiwa wataka kutoa mahala ndipo mara utaona kimepotea. Wallahi ninabeba 10,000 leo nilikuwa nataka kumpelekea shekhe, sijui zinkwenda wapi. Mungu hataki. Hataki. Ni mfano tu, hayatokei hayo. Na ukimwona amekupa muulize, bwana una shida gani? Atakwambia baadaye, shekhe tutazungumza baadaye, si namba ninayo, nitakuelezea. Haiji tu hivi hivi. Shekhe, wallahi wajua na kontena zangu zimeshikwa kama kadhaa ya shekhe, na mambo yangu sijui kuna pesa zangu mmetiwa ndani, sijui kuna makesi sijui. Hizi 10,000 mambo 100,000 anayo. Lakini tu shekhe, alhamdulillah mambo yangu yanaenda vizuri, shika. Takadua baada yake tena atakwambia usisahau kwenye sida mwisho. Yaani misida ya mwisho baada ya kuomba pepo nikuombe wewe mambo. Subhanallah.
Rizqu mahabbati nnas, hii ni riziki pia. Mungu kujalia watu kwa hawakupenda hawakutukii. Kupendwa na watu, haswa watu wema. Jamani, si kila apendwaye usiangalie napendwa kiasi gani, angalia napendwa na watu aina gani. Wakupendao wewe nkina nani? Wakufurahikiao wewe nkina nani? Wakutajao wewe nkina nani? Wanaokusifu wewe nkina nani? Itaangalia bwana, we. Ukisha kupita tu maana kupinduka we. Maana hukuwatia kile walikuwa watakacho. Angalia ni watu gani wanaokutaja, ni watu gani wanaokukumbuka, ni watu gani, watu aina gani. Ni muhimu mahabbatu nas, kupendwa na watu. Na usipendwe na watu kama alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharrukum, mbaya wenu ni yule anayependwa na watu makhafata shari. Baba, fanya urafiki naye yule mbaya yakhi, akikutukia yule, huyu ndio mtu muovu. Watu wampenda, lakini hawampendi kwamba apendeza, wampenda kwa sababu usipompenda ni hatari, aweza kukudestroy mambo yako. Mtu mbaya ni yule ambaye kwamba apendwa na watu, lakini makhafata sharrihi, kuogopa shari lake. Huyu ndiye mtu mbaya sana, na wako wengi namna hiyo. Utakuona halo saa, sikuwa nataka kukwambia saa wala ukanda wa mkono. Lakini bwana baba Watu wakupenda na hawaogopi kwako wewe. Sharru nnasi man yutaka sharru, mbaya wa watu ni yule anaogopewa ubaya wake. Yule ambaye watu waogopa ubaya wake, basi huyo si uzuri kuogopewa. Na ndio angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mtumwa alikuwa aweza kumshika mkono, mtu yoyote alikuwa aweza kuja kumwelezea jambo lolote. Lakini wewe kama mtu bana mueleze ule uambilika, amwambie uangalie. Na wengine ni watu wa dini, mtu wa dini, mtu kawahucha usalimiana naye, Sheikh salama Sheikh, lakini aogopa. Usipomsalimia vizuri baba utachambwa wewe mpaka unene basi. Hata kuna baadhi ya mashekhe wajua kuchamba watu, subhanallah, hatari. Ukamsikia mtu bwana bwana yule pale pale dara nkudere, angalia ile kama pamba ukisumba uwaka. Haitakiwi namna hiyo. Watakiwa awe ni sahlan layina, ni mwepesi laini, aweza kuambilika, waweza kumnasihi, waweza kumlekeza. Hey, ule bwana hanasihiki bwana, ule we jaribu tu mwambie bwana, bwana hivyo ufanyavyo hivyo endavyo si sawa, ni namna utumiavyo si vizuri. Uangalie namna atakavyokuporomoshea, atakufufulia mpaka mababu zako. Subhanallah, la, haitakiwi namna hiyo. Au atakuweka mahala pabaya. Angalia safari moja Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, wajua Nabii Allah Musa silikuwa kazi yake kuzungumza na nani? Direct. Alimwambia, ya Rabbi, sasa mambo yamezidi salala, hawa waja wamenishinda, wamenikoma hapa. Mara mimi nina hili, mara mimi nina hili. Hela huwa kidaka, wajua maana kidaka? Yaani wakawa hawezi kunena lolote kuhusu mimi. Ndio sisi Kiswahili hutia kidaka. Kidaka ni kwa wewe hutoweza kutamka lolote. Asema sasa huwezi tena kunena, umetiwa kidaka. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kama hutaki kunenwa nipa mwenyewe utume. Mimi nilowaumba huniambia mimi nina mke, bali nalioalika harusi. Mimi simewaumba, wamekwenda kuniambia mimi Mariam ni mke wangu, wamekwenda kuniambia mimi Isa ni mke wangu. Hawa waja hawa. Kwa hiyo ukitaka kubaki ni mtume stahimili. Angalia Mwenyezi Mungu angeweza teremsha adhabu chapa wao mara moja. Na wewe unaoidai ni mja wa Mungu, Unayedai ni mfanyi kazi ya Mungu, kubali kusemwa, kubali kunenwa, kubali kuambiwa. Na ndio Imam Shafi akasema, qalu fillahi thalithu fi thalatha, kwa Mwenyezi Mungu alisema wako watatu. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, mtume wake Muhammad akasema, wengine wasema ni mchawi, wengine wasema unawazimuka mwe ule. Baada ya hawa tarajia kuna mwingine ataokoka, tasalimika. Khalas, we jua sunnatallahi fi ibadihi, mipangilio ya Mungu kwa waja wake lazima. Na Watanzania walisema kitambo, kusemwa dili asosemwa maiti. Maiti ndo hatajui tena, lakini we madamu uko hai utanenwa. Na ukimwona mtu hunenwa, uyue ana mafanikio fulani amefanya, mtu hamnene aliyokuwa chini yake. Wewe ushawahi mtu wakamwambia jamaa, nitakuwapa habari ya leo wanazimu potrizi. Hawana lolote. Lakini anenwaye ni kwamba kuna kitu fulani amefaulu, hawa wanaomnena hawajamfikia. Kwa hiyo wewe ulionenwa, ukisikia mtu kunena sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anipe thabati. Kama mazuri mshukuru Mungu, na kama mbaya mstaghfiru Mungu, tosha. Huna haja kujibizana, uniambia mimi kadhaa, unisingizia mimi nimefanya kadhaa, Mungu atawapa la kuwapa. Usiwe na haja, kwani Mungu hajui? Huna haja kumwambia Mungu awape la kuwapa. Hilo la kukunena wewe tu tosha. Lile angalia, akusemaye huna haja kumwapiza. Kule kukusema tu kwa ana laana mtu kama huyo. Lao angekuwa hana laana, hangekaa akasema ya watu, angekaa akayasema yake mwenyewe. Ndio Mtume akatuambia, idha arada Allahu biabdihi khairan basarahu biuyubi nafsihi, Mungu akimpendelea mja wake mazuri humjalia akaona aibu zake mwenyewe. Ukiona wewe zako huzioni, waona za watu, jua Mungu hajakupendelea kheri. Kwa sababu Mungu akimpendelea mja kheri humtambulisha makosa yake, akajua mimi ninakosa kadhaa kadhaa, na akamfita aibu za wenzake. Katika riziki muhimu ni ya tabia njema. Si kila mtu ameruzukiwa tabia njema. Tabia njema jamanini ni riziki muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Kitu ambacho kitasababisha watu wengi waingie peponi ni vitu viwili. Vitu viwili ndio vitasababisha watu wengi waingie peponi. Kwanza, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia nzuri. Riziki. Wewe unao tabia nzuri? Man kana hasana al-khuluqi yuhibbuhu an-nas. Mtu akiwa na tabia nzuri huna budi utapendwa wewe, lazima upendwe. Haiwezekani kutopendwa na wewe una tabia nzuri. Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri ni moja katika riziki muhimu sana. Kupenda kheri, kupenda mambo ya kheri ni riziki. Si kila mtu apenda kheri. Kuna tofauti kufanya na kupenda. Kuna tofauti ya kufanya na kupenda. Si kila ulifanyalo walipenda. Si kila ulifanyalo walipenda. Kuna mambo sisi twayafanya, kwa mathalan utakuta kama sisi hapa na sisi ambao takriban sote hakuna mwenye maski, lakini akienda mahala ajua hapa hakuingii bila nini, tavaa maski. Mependa, mefanya kufanya, lakini kwa mapendeleo. Kwa hiyo si kila ulifanyalo wafanya kwa na tahadhari, usifanye kheri bila kuipenda. Wallahi kuna watu uswali na hawapendi kuswali, lakini jamaa wote wenda msikitini bwana, okay twendeni basi. Fanyeni. Ataswali lakini alikuwa apenda kuswali. Mwingine amekaa na mwendani wake amkuja maskini, ule alokaa naye pengine ni mfanyikazi wake, ule maskini, nawaomba tafadhali nisijala. Ule akatoa 50, yeye ni bosi wa huyu, na yeye atafanya nini? Tatoa 100, lakini imetoa kwa kupenda, manake angekuwa peke yake, nenda huko ukuona mahala ila hapa, anda kwa zange kwa wengine huko. Sasa kule kupenda kheri ni riziki.
Kwa hiyo tufanyeni mema kwa kuyapenda. Usifanye mema kwa kuwa kawaida na desturi. Fanya, na ndio kaona ile aya tumeisoma, yutimuna ta'ama ala, wapenda kule kufanya, ndio wakapata natija ile. Apenda kutoa, apenda kusoma, apenda kuswali, apenda kuwasikiliza wazee, apenda kuwalisha kama ni wake au ni mke, apenda kulisha watoto. Manake sengine mtu aweza kumwambia boss, wewe angalia wazee wako, kwa nini lazima? Kama si lazima, jibu si umeshalipata? Sijui mmelipata jawabu. Kwa nini wawalisha wazee wako? Wewe lazima bwana. Kama si lazima. Mwingine wewe unauliza bwana, wewe vipi waswali? Ah, alhamdulillah sikosi. Kwa nini waswali? Lazima. Kama si lazima. Msikie jawabu. Yeye waswali kwa kuwa swala kama si lazima. Lakini ilikuwa jawabu, kwa nini waswali? Oh, ndo nafasi yangu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu na mimi napenda kuzungumza naye. Umeona tofauti? Huyu ameswali lazima, huyu ameswali ni mapenzi yake ya kupenda juu ya Mola wake, aona hii ndio nafasi peke yake, sina namna ya kuzungumza naye ila kwenye. Wote hawa uswali, lakini waswali kwa nia tofauti tofauti, kwa malengo tofauti tofauti. Usiswali kuwa ni lazima, swali kuwa wapenda kuswali. Usifunge kuwa na mambo. Wewe ufunga Ramadhani, mimi kafiri. Kwa nini ufunge? Ramadhani ni lazima. Kama alikuwa si lazima. Swala hilo. Kama ilikuwa si lazima. Wewe atoa zaka, natoa. Kwa nini lazima? Na akitoa pale ile 2000 au 3 ambia hadha firaqu baini wa bainaka. Huzitoa na kuaga kuna masikitiko, hata kita kumwangalia ule apokeao. Na ukisherekea sana, wewe bwana leo ondoka nataka kufurahia kombe. Manake wewe wamtia dhiki yeye. Subhanallah. Ndio Mtume akatwambiaje? Ni utoe tayyibatan biha nafsa, nafsi yako ina raha kwa kutoa. Ndio Nana Aisha ilikuwa akitaka kutoa senti asubuhi, ile senti ipaka haliudi. Akasema nataka itoke hali ya nukia, na Mungu akiniletea thawabu zije nazo zafanya nini? Zanukia. Sio zije tu hivi hivi na zaja kinguvu nguvu, kwa sababu wametoa kinguvu nguvu. Kadhalika kule kutukia mabaya ni riziki. Kuna watu waweza wakafanya mabaya, lakini yale majuto atakao kujuta miskini. Kwa nini? Bwana watu wafanya makubwa. Kwa nini mimi nimkosee Mola wangu? Amenikosea nini yeye? Kwa nini mimi nifanye jambo baya kama hili? Kwa nini mimi? Yaani yuajuta, kosa raha. Kwa sababu gani? Hapendi shari, hapendi mabaya. Yuwafanya, lakini ni binadamu, lakini hapendi. Kuna wengine wakwambia hata mimi bwana, sisi tuliwahi bwana, sababu binadamu bwana. Sikula na mimi wakati nilivuta bangi sana bwana, na mimi wakati wangu. Yani huyu yale mabaya yafanyayo hata hatukii, hata haoni kinyongo, hata haoni tatizo. Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna suala. Naam. Hakuna suala. Naam. Naam. Huyu suala lake asema ameingia msikitini ataka kuswali sunna, muadhini kawa yuanza kuadhini. Uzuri aswali ile sunna au ajibu muadhini? Ni tutakwambia uzuri, ikiwa wakati uko ukiujibu muadhini utapata kuswali ile sunna. Ukiujibu muadhini utapata kunini? Kuiswali ile sunna.
Jibu mwadhini kisha uswali sunna. La, nikiswali nikikaa nikajibu mwadhini sitopata kuiswali sunna. Mwadhini hata baadaye waweza kufanya nini? Kujibu. Kwa sababu mwadhini mathalan ni mtu uko choni, mathalan ni mtu utawadha. Hawa watu wawili hawajibu mwadhini time hii, wanaendelea na kutawadha, na ule wa choni endelea na choni, akitoka ndio akafanya nini? Kwa hiyo mwadhini waweza kuwa postpone, sawa. Lakini ile kablia pengine usiposwali, hata kablia waweza kuipostpone. Kablia yoyote waweza kuiswali baadia, lakini baadia huwezi kuileta, na ni sawa sawa, sikulipa. Nifahamuni vizuri, kablia yoyote waweza kuiswali baadia, lakini baadia huwezi kuileta kablia. Tuko kablia haina tatizo. Kabla dhuhuri unaweza kuswali baada ya dhuhuri, nikaswali kablia na baadia, na mimi nimeshaswali ya dhuhuri, haina neno. Sawa. Kabla al-maghrib, kabla al-ishai, kabla al-asri waweza, yafaa, si makosa, lakini baadia kuileta kablia haifai. Sasa adhani ni kitu chaweza kuwa postponed. Swali jibu ukiwa nafasi iko, kama nafasi hakuna swali kisha utajibu baadaye muadhini. Naam. Huyu suala lake auliza hukumu ya rushwa, hongo, hukumu yake ni nini? Kabla kujua hukumu ya rushwa ni nini, mwanzo lazima tujue rushwa ni nini. Manake namna alivyoelezea yeye sivyo. Rushwa ni nini? Rushwa si Kiswahili pia huitwa hongo, si ndio? Kizungu huitwa nini? Ha? Bribe. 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 Ni nini katika sharia? Ni mali yanayotolewa litabtili haqqin au litahqiqi batilin. Hichi kitu ni makosa, kifanywe kiwe ni sawa. Hichi kitu ni sawa, kibatilishwe kiwe ni makosa kisharia. Jamani, mimi nazungumza, mimi siko hapa kuzungumza katiba ya Kenya. Mimi huzungumza katiba ya nani? Allah, ya Mungu. Rushwa ni mali, hongo ni mali yanayotolewa. Kitu hakifai katika Uislamu kifanywe chafaa, au kitu chafaa kifanywe hakifai. Kwa mfano, title deed ni iko kwa jina la baba yetu. Mimi nikaenda nikatoa ikabadilishwa ikawa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Langu mimi. Hii ndio yaitwa rushwa. Lakini askari amenishika sina leseni. Angalia kitu kidogo, mpe shilingi, si ndo kidogo? Je, ni hongo ile? Sasa nina leseni sisi kupeka gari? Umenifahamu? Sharia, si uangalia katika sharia, sharia ya Kiislamu ni hayo. Mmefika airport, umefika airport za nchi nyingine. Hapa kwetu alhamdulillah mambo mazuri. Umefika airport za nchi nyingine, ukaona badala ya kutofunguliwa begi, mwanzo ukamtilia kwenye pasipoti ule bwana, ukamwambia mzee, habari yako, chai yako hiyo. Chai kuingia ndani ya pasipoti singeharibu huko. Je, ile yaitwa rushwa? La, ila ni kuingiza kitu hakifai. Una bangi, una mkokeni, hapa hii ni madhambi kisharia ya kidini. Lakini la, nina kanzu zangu mpya, nina mafuta mazuri nimemwetea mke wangu, nina kitu kadhaa. Hiyo kwanza sisi tuelewe hapa Kenya, si kila kitu kizuri chafaa kulipiwa ushuru. Kuna limit. Wajua sharia yenyewe imeweka ina zawadi limit fulani kiasi gani? Iko zawadi kiasi fulani, amount fulani ukija nayo mpya Huna haki ya kulipia ushuru kwa sababu endao safari lazima aje na nini? Zawadi. Lakini kuna mali yakisha kufika limiti kadhaa, hapo ndo yalipiwe. Waweza kumwambia kuna vitu vipya, mwambia zote ni zipya, lakini za shilingi 3,000 tu hizo. Sasa utaka kulipisha ushuru wa nne hapo? Sasa wewe mimi nende Dubai nikanunua mitumba? Tafadhali nende Kongowea. Mimi nitoke hapa mpaka Dubai kisha nirudi na mitumba, faida yake? Sasa ile haitwi rushwa kwamba umemwangalia ule kastamu ukamwekea niyo chai, au siku hizi haoneni tena chai, unani soda, ukampa soda yake, na lakini soda hakuna watakaye 1 lita siku hizi. Umenifahamu? Ile haitwi rushwa. Rushwa ni mali yanayotolewa cha kubatilisha cha haki, haki ukaifanya batili na batili ukaifanya ya katika dini, hiyo ndio itaitwa rushwa. Naam, swala la mwisho. Naam. Ukakumbuka nini? Huyu swala lake asema yuwaswali. Katika kuswali, kufunga swala, si atakiwa ukisha kufunga swala kuna dua yaitwa duaul istiftahi. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka la mania lima ataita, au ile Allahu akbar kabira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, mpaka mwisho. Sawa, hii yaitwa duaul istiftahi, yani ni dua ya kufungulia swala. Ni sunna dua kama hii. Ukishakufunga swala ni sunna, na ni sunna katika swala zote, lakini matatizo ila kwenye swala tarawehe haisomewi. Sijui ni nani ni kitabu gani kimeandikwa kwamba kwenye swala ya tarawehe si sunna, hii ni dua. Maana yake utamsikia imamu Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim. Ah, wewe imamu, mbio hizo sawa. Kuna dua al-istiftahi, kuna audhu billahi. Sasa katika sharuti ya dua al-istiftahi, sharuti zake mwanzo isiwe katika swala ya janaiza, kwa sababu swala ya janaiza haina dua al-istiftahi, haina dua. Swala ya janaiza Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hakuna Allahu akbar kabira, alhamdulillah, hakuna, si mahala pake. Kwanza isiwe katika swala. Pili, iwe lam yashra fi ta'awudhi, hujasema a'udhu billahi. Mathalan Allahu akbar, a'udhu billah, akakumbuka kwamba kuna kusoma nini dua al-istiftahi, hafai tena. Akirudi si makosa, lakini umesoma kitu hakina maana, kwa sababu wakati wake umefanya nini? Wenyewe kuambia kwa kizungu too late, kwisha. Tatu, lam yashra fi al-Fatiha, hajaingia katika kusoma Fatiha. Ama ukiingia ndani ya Fatiha haifai kutoka ndani ya Fatiha kurudi kwenye dua al-istiftahi. Kwa nini? Kwa sababu kusoma Fatiha ni lazima na dua al-istiftahi ni, na mtu hafai kuwata faradhi kwa ajili ya sunna. Tumefahamiana? Ya nne, ikiwa ni maamuma umdiriki imamu amesimama. Kwa maana mimi nimekuja nataka kuswali, Allahu akbar, imamu hoyo Allahu akbar, imamu amerukuu, mimi nimesimama, lakini imamu amefanya nini? Hapa mahala sifai kusoma dua al-istiftahi, si mahala pake. We lako nkufanya nini? Imamu amerukuu kisha kufunga swala, na wewe fanya nini? Rukuu. Tumefahamu hapo? Tumefahamu ha? Kwa hiyo ukisha kuanza audhu billahi, ukisha kuanza bismillah, kwisha dua al-istiftah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.